Unaweza kumfundisha mtoto tabia njema kwa kumpa credit. Sisi tulifundishwa katika vyuo vya ualimu kwamba kuna tuzo hasi na tuzo chanya. Anapofanya jambo jema, anapomaliza kusali useme, "Oh, well done Freddy, umesali vizuri sana, tumpe makofi." Kesho mzee atapiga sala ya kukata na shoka. Namsifia. Ni kama kumsifia mwenzi wako. Sio magendo, huombi kura. Kama unataka achangamke katika kutimiza wajibu wako, mama ameleta chakula mezani, wewe unakula kama gunia, unaweka kama kwenye gunia. Hapana. Ukipiga kijiko kimoja unaanza kuweka credit. Mama Frida, this is fantastic. Anasema, ala, kumbe ni kizuri. Ngoja baadaye jioni utaona mambo. Mambo yanafanya nini? Sio mtoto anafanya mambo ya maana, unanyamaza tu, umekuwa debe mzee. Toa credit kwa mtoto, mpe motisha. Umefanya vizuri. Umeimba vizuri Maria. Nani alifundisha wimbo huu? Wewe James, wimbo huu unafikiri unafundisha nini? Yaani ni kidogo kidogo unajikuta umeijenga jamii iliyo sawa. Wanaojengwa nyumbani ndio wanajengwa kwenye, ndio wanakuwa bora kwenye mtaa. Lakini kama kule ni pa kukanyagana, watakuja kukanyagana hata kwenye mtaa. Hata chokochoko za sharika ni mijitu ambayo haijalelewa kule nyumbani. Mtoto hujifunza kwa kujengewa uzoefu na kupata pongezi na kupata tuzo hasi pale anapokosea. Lakini Kikristo, elimu ya Kikristo sio ya darasani tu. Mafundisho ya neno la Mungu hujenga imani, akili, tabia na mahusiano na Mungu na wanadamu.